Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu tutaanza risala yetu hii biidhnihi subhanahu wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu. Na hii ni risala ambayo ameandika al-Imamu al-Muhaddithu al-Imamu Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na ni risala ambayo ameipa unwani nasihati li ahli sunnati, nasaha zangu kwa watu wa sunna, nasaha zangu kwa watu wa sunna. Na hii risala sio kwamba lengo letu sisi huwa tunasoma risala hii au kwamba katika siku yetu hii ya Jumatatu huwa tunasoma risala hii, lakini tuliahidi katika siku ya mwisho ambayo ilikuwa siku hiyo inakaribia na ile siku ya kufunga markazi, kufunga kipindi cha likizo fupi, tukasema katika kile kipindi ambacho kilichokuwa markazi itakuwa imefungwa, basi tutakuwa ni wenye kusoma risala hii. Lakini kwa bahati kipindi kile kikatokezea ya kutokezea na yakajiri yale ambayo yalikuwa yamekadiriwa kujiri, ikawa hatukuweza kuisoma risala hii kwa sababu ilikuwa hali haiko shwari. Lakini tuliahidi na tuliweka azma hiyo ya kusomesha risala hii. Kwa hiyo kabla ya kurejea katika kitabu chetu kile Sharhu Hilyati Talib al-Ilmi, tutaisoma risala hii, na kwa sababu ni risala ambayo ilikuwa sio refu sana, takriban ina karatasi kama sita hivi, karatasi takriban 6 mpaka 8, hazizidi zaidi ya 10. Muallifu wake ni muallifu ambaye alikuwa ni maarufu mbele ya wengi katika wanafunzi ambao walikuwa wametangulia katika jambo la kutafuta elimu, lakini vile vile ni mgeni mbele ya wale ambao wenye kuanza katika jambo la kutafuta elimu. Huyu ni shekhe min shuyukhi ahli sunnati wal jamaa, ni shekhe miongoni mwa mashekhe wa ahli sunna wal jamaa. Wulida fi qaryati Dammaj, amezaliwa katika kijiji kinachoitwa Dammaj, na Dammaj ni maarufu na inasikilikana katika masikio ya wengi katika wale wanafunzi wenye kujishughulisha na elimu, hususan katika kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ni sehemu ambayo ikitajwa mara kwa mara. Atabi'atu limuhafadhati Saada bil Yaman, sema kwamba ni yenye kufuata, kwa maana hicho kijiji chenye kufuata muhafadha. Muhafadha maana kama mkoa, inafanana kwamba na iklim, kwa maana mkoa ambao unakuwa unakusanya baadhi ya sehemu nyingi. Anasema kwamba muhafadha wa Saada bil Yaman, katika sehemu ya Yemen. Anasema walam yuarrikh miladahu ala wajhi tahdidi, wala shekhe hakuandika tarehe ya kule kuzaliwa kwake katika njia ambayo ilikuwa ya kudhibiti, liannahu nashaa fi bi'ati umawiya, kwa sababu amekulia katika bia na mazingira ya ummiya, sio ya amawiya, ummiya ya watu ambao walikuwa hawajajishughulisha na elimu. Walakin ya'taqid annahu wulida fi hududi am, lakini yeye shekhe anaitakidi kwamba amezaliwa katika mwishoni mwishoni au katika ile mipaka ya mwaka 1356. Shekhe mwenyewe anaitakidi hivyo, hakuwa ni mwenye kuijua wala kuiandika tarehe ya kuzaliwa kwake, kwa sababu mazingira ambayo alikuwa amekulia ni mazingira ambayo yalikuwa ya watu ambao walikuwa hawajajishughulisha na elimu.
Kwa hiyo ikapelekea kwamba hata kuzaliwa kwake asijue kabisa kwamba siku alikuwa amezaliwa ni siku gani, mwezi gani, mwaka gani, asijue mambo hayo. Waqad nashaa yatim, na kwa hakika amekulia huyu yatimul abawaini, amekulia katika hali ya kuwakosa wazazi wawili. Wamata abuhu, na amekufa baba yake, wa huwa saghirun, na hali ya kuwa yeye ni mdogo sana. Wamatat ummuhu, na akafa mama yake kabla albulughi, kabla ya kufikia baleghe shekhe huyo. Madhhabuhu, madhhabu yake shekhe na mwenendo wake ambao alikuwa amekulia nao. Dakhala almuqbil alwadi'i, Sheikh Muqbil Ibn Hadi Alwadi'i aliingia katika Mahadul Haram Almaki lidirasati almutawassita, aliingia katika chuo ambacho kipo katika msikiti wa Maka, na hivi vyuo viko viwili, kuna Mahadul Harami Almaki na kuna Mahadu Alharami Almadani. Vyuo hivi ni vyuo ambavyo vilivyokuwa havizingatii sharti yoyote ile ya mwanafunzi, havina sharti maalumu ambayo mwanafunzi labda awe katika hali fulani, labda awe na certificate fulani, labda awe na yani vyeti fulani. La, sharti lao moja kuu, wewe uwe na uwezo wa kukaa katika mji ule wa Saudia, ukae kwa sheria ya Kiislamu, ukae kwa sheria ambayo nchi inakubaliana kwamba wewe unaishi katika sehemu ile ya Saudia na umekamilisha sheria zote za kuishi katika nchi ya Saudia. Kwa ukisha kukamilisha sheria hizo, basi wewe ukasema kwamba unataka kujiunga na chuo kile, utapokelewa na itaangaliwa tu levuli yako. Ikiwa levuli yako ya chini, utaanza chini kabisa, na ikiwa levuli yako ya kuanza katika mahadi, utaanza katika mahadi, na ukitoka katika mahadi utaingia kulia ambayo ni sasa na degree, kisha ukitoka hapo tena utaingia katika majisteri. Kwa hiyo shekhe yeye akawa ameingia katika hiyo Mahadi al-Haram al-Makki kwa ajili ya kusoma mutawasita. Wakana hinaidhin zaidia, na wakati huo shekhe alikuwa katika madhehebu ya Zaidia, kwa maana alikuwa katika hali ya kuwa anaitakidi itikadi ya Kishia, Mashia ambao walikuwa wanaitwa Zaidia. Wabaqiya ala dhalika hatta nihayatu marhalati thanawiya, na akabakia ala dhalika, juu ya jambo hilo, hatta nihayatu marhalati athanawiya, hatta nihayati almarhalati athanawiya, mpaka kumalizika au alipomaliza ile marhala ya thanawiya. Na hata baadhi ya wakati sisi tumezoea kwamba inakuja katika fi'lu mudhari, sio inanasibisha kitendo gani cha fi'lu mudhari bi an mudmara wujuban inakuwa, lakini baadhi ya wakati taati bimaana ila, inakuja kwa maana ya ila mpaka wa ya'malu amala aljarri, na inafanya kazi ya nini? Ya jarri. Kwa hiyo hapo aliposema hata nihayati almarhalati, mpaka mwisho wa marhalati. Na kwenye Qur'ani pia imekuja katika Qur'ani sura gani ambayo imekuja hata ikawa imefanya kazi ya harfu jarri? Katika sura gani? Katika sura ambayo sote tunaijua, hakuna ambaye alikuwa haijui sura hiyo, hata imefanya kazi ya jarri. Suratul Qadr nasema hata matla'i alfajr, hata matla'i alfajr. Kwa hiyo hata ya pale maana yake kwamba ipo katika maana ya jarri, kwa maana imefanya kazi ya. Anasema hata nihayati almarhalati thanawiya, mpaka kumalizika kwa ile marhala ya thanawiya. Hina taghayyara ra'yuhu, wakati ambapo ilipobadilika rai yake. Wa asbaha mundhiidhin salafia, anasema wa asbaha Mundhaidhin salafia, na akapambazuka wakati huo akawa yeye kwamba ni mwenye kujinasibisha na madhehebu ya wale ambao wenye kujinasibisha na as-salafi salih. Hina taghayyara ra'yuhu, pale ambapo ilipobadilika ile rai yake, wa asbaha, na akapambazuka mundhiidhin, wakati huo salafia, kwa yeye ni mtu ambaye mwenye kujinasibisha na madhehebu ya salafi. Waqala, na akasema, amma al'an, ama hivi sasa, fa inna Sheikha Ibn Taymiya, hakika Sheikh al-Islam Ibn Taymiya lam yatruk lilmukhalifina maqala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiya hakuacha kwa wale ambao wenye kupingana makala, na hakuacha maneno yoyote yale, kwa maana yeye akawa ni mtu ambaye mwenye kujinasibisha na madhehebu hayo. Wakana yara demokratia nidaman gharbiyya la yattafiqu ma'a ad-din al-islami. Na Sheikh Muqbil vile vile katika maukifu yake alikuwa anaona kwamba demokratia, mfumo ule wa kidemokrasia ni nidhamu ya kimagharibi, la yattafiqu ma'a dini alislami, haiwafikiani wala iendani na dini ya Kiislamu. Kwa maana alikuwa yeye ni mtu ambaye yuko mbali na masala hayo ya demokrasia, tena yuko mbali nayo sana. Wakana yushajji'u an-nisaa ala ta'limi min ghairi ikhtilati, na alikuwa shekhe katika msimamo wake akiwashajihisha wanawake kusoma na kufundisha katika namna ambayo ilikuwa sio ya mchanganyiko, kama kana yahuthuhunna ala tadrisi wa ta'lif, kama vile ambavyo vile vile shekhe alivyokuwa akiwahimiza hawa wanawake katika jambo la kufundisha na vile vile kutunga vitabu. Na ndio maana unakuta wanawake ambao walikuwa wamesoma Damaji Yemen kule, wakasoma mpaka kukamiliza masomo, basi wameibuka wakawa ni maulama wakubwa wa kike, wakaibuka wakawa ni maulama wakubwa wa kike, kiasi ambacho kuna muallafati nyingi ambazo wameandika wanawake, na mojawapo ni maarufu ambayo sisi tuko nayo huwa tunaisoma hapa, inaitwaje? Qawaidu Nahwiya. Ile ameandika ni mwanamke. Sasa kuna mmoja alivyoona kile kitabu kimeandikwa mwanamke akasema, hichi kitabu mimi hakiwezi kunishinda kusoma hichi. Mwanamke kaandika, mimi hichi nitaweza kukisoma tu hichi. Sasa kaambia haya, soma hichi kitabu. Baada ya kusoma sasa, yaani huyu mwanamke kaandika kitabu kama hichi, maana yake hata kusoma siwezi yani. Sasa umesikia, kwa sababu mwanamke ameandika tena ndio utaweza kusoma kwa sababu ameandika mwanamke? La, bali yeye ameandika kwa mujibu wa elimu, na elimu ndio imemuongoza katika hali hiyo, ikampelekea kwamba kuandika. Sasa wanawake wakaibuka kwamba wana elimu kubwa sana, kwa sababu shekhe alikuwa akiwasomesha, na sio kwamba ameandika katika upande wa lugha tu, la, bali wameandika katika upande wa hadithi. Yaani ukisoma vitabu vyao wanawake hao utasema kwamba hawa ni wanawake ambao walikuwa wamesoma labda katika zama za Mtume, lakini kumbe ni wanawake ambao walisoma katika zama za mwisho kabisa, lakini walifanya ihtimami hali ya juu mpaka wakawa wao ni muhaddithat, ni muhadithi wa kike ambao wana elimu ya hadithi, wanaweza kusahihisha hadithi na wanaweza kudhoofisha hadithi kwa ile elimu ambayo walikuwa kunayo. Na Sheikh Muqbil alikuwa akiwasomesha wanawake mpaka akiwasomesha tadribu rawi wanawake. Lakini katika miji yetu sisi utakuta kwamba mtu akishasoma mustalah hadithi, akisoma mustalah hadithi Ibn Uthaymeen, labda mandhumatu Baiqunia na sharhi yake, akisha akasoma labda taisiri mustalah hadithi, labda kama kafika nafika na hiyo nukhba. Na mara nyingi sana zama za nyuma huko ile taisiri mustalah hadithi ambayo yule mtunzi wake amepinda, lakini watu ndio walikuwa wakisoma sana hiyo, na mtu akisoma hiyo tayari anaona kwamba yeye fani hadithi kashafani, kashaimiliki, kashaiweza. Kumbe la, hakuna kitu hicho, bali usome vitabu vya hadithi vile, baadaye uingie katika somo la bahthi wa takhrij. Yani ukishaingia katika somo la bahthi wa takhrij, ndio utaweza wewe na utakuwa na uwezo mzuri wa kuingia katika maktaba na kuweza kufanya bahthi na hata kuitolea hukumu ile hadithi, kwa sababu tayari utakuwa na elimu inakuongoza katika misingi ile ya kuweza kujua kwamba hadithi hii kweli ina daraja sahihi, Kwa sababu marai wake au wale maruwati wake wamesalimika kutokana na zile ila ambazo walizokuwa wako nazo. Na hadithi hii ina udhaifu kwa sababu maruwati wake wamekuwa na udhaifu fulani ambao unapelekea hadithi hii nayo vile vile ipate udhaifu. Kwa hiyo shekhe alikuwa akiwashajisha sana wanawake katika jambo la kusoma, kusomesha na kutunga vitabu. Lakini isije ikasahulika kwamba wanaume wao ndio walikuwa mstari wa mbele katika kuwashajisha shekhe, na ndio maana wakawa wanaume wengi, yani huendi katika dunia yoyote ile isipokuwa mtunzi wa kitabu hichi utakuta wanafunzi wake katika kona yoyote ile ya dunia. Utakapokwenda basi utamkuta mtunzi wa kitabu hichi kwamba ana wanafunzi ima mmoja au wawili au watatu, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitia baraka ile elimu yake na alivyoitia baraka ile dawa yake, na watu wakitoka sehemu mbalimbali, kutoka Amerika, kutoka Ufaransa, kutoka Saudia, kutoka Afrika, Tanzania, kutoka nchi yoyote ile ambayo utakayoitaja, Indonesia au Indonesia ndio wengi, Jazairi, yani kifupi katika kila kona ya dunia basi utamkuta mwanafunzi wa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Masiratuhu da'wiya, mwenendo wake wa kidawa. Talabuhu lililmi, kutafuta kwake elimu. Kanat bidayatu talabihi lililmi, ilikuwa kuanza kwake kutafuta elimu fi qaryatihi, ilikuwa ni katika kijiji chake kabla kuingia kule katika haramu ya Makka. Wa kanat muktasira ala ijadati alqiraati, na kulikuwa huko kuanza kwake kumefupilizika ala ijadati alqiraati walkitaba, juu ya kufanya vizuri kule kusoma na kuandika. Na hii ndio njia ya mwanzo ambayo mwanafunzi anatakana awe nayo, aanze katika jambo la kufanya vizuri kusoma na kuandika. Zamani sisi ilikuwa kwamba tulikuwa tukisikia kuna darasa sehemu fulani, basi sisi ilikuwa tunakwenda tunasoma. Baadhi yetu kweli tayari ilikuwa kusoma na kuandika tunajua, lakini ilikuwa baadhi yetu kusoma na kuandika watu walikuwa wajui. Kwa hiyo akisikia kuna darasa fiqh sunna, basi yeye anachukua kitabu chake anakwenda na anachora huyo kweli kweli katika kitabu hicho. Akisikia kuna darasa Riyadhu Salihin anakwenda na anachora huyo kweli kweli. Na akisikia kuna darsa ya Ahkamul Janaiz anakwenda, na akisikia kuna darsa ya Bulughul Marami anakwenda. Na hivi ni vitabu ambavyo vilikuwa maarufu sana mpaka sisi katika zama hizo tulikuwa tunaita kwamba silibasi ya Kizanzibari. Yani vitabu hivyo tulikuwa tunaita silibasi ya Kizanzibari kwa sababu ni vitabu ambavyo watu wa sunna ndio walikuwa wakivisoma sana vitabu hivyo. Kwa hiyo vilisaidia wakati huo kwa kiwango ambacho kwa kikubwa sana, na mpaka leo vitabu hivyo vinaendelea kusomeshwa kwa sababu ni katika vitabu vya Sunna wal Jamaa. Sasa kuna watu walikuwa wao wanaingia katika vitabu hali ya kuwa kule kusoma na kuandika hawajakujua. Sasa hili ni kosa, bali mtu anatakana kwanza atengeneze ule msingi wa chini kabisa, nao ni kufanya vizuri katika kusoma na kuandika, kama ambavyo shekhe alivyokuwa amefupilizika katika jambo hilo katika mwanzo wa kusoma kwake. Wa shay'in min tilawati alquran, na sehemu vile vile katika kusoma Quran. Thumma rahila ila Saudia, kisha akasafiri kuelekea Saudia kama kawaida ya Wayemen wengi. Yani Wayemen wengi nchi yao hawaikai, wanaelekea wapi? Saudia. Na Saudia kama utapata nini permit iliyokuwa nzuri, basi unaishi. Na Wayemeni wakiingia Saudia hawataki wajulikane kama wao ni Wayemeni, lakini kama mtu amekaa nao huwa anawajua, hawapotei. Kama mmoja sisi tulikutana naye katika sehemu ya Muzdalifa, basi tukawa nazungumza naye pale katika mazungumzo naye mimi ndo nafahamu kwa sababu najua nishakaa nao. Basi nikaambia, wewe bana, shakli yako inajulisha kwamba wewe ni Myemen. Akamwambia maana yake kwamba nyamaza, usizungumze. Kaambia kwa sababu mimi nimekaa Yemen na mimi najua watu wanipotei na najua kwamba huyu ni Yemen, huyu ni kadha, kwa sababu zile shakli zao. Akanambia ni kweli, lakini usiyazungumze haya hapa, ni kwa sababu ile nchi baadhi yao watu wameingia katika wale wa Yemen pasi na permit, hawaishi kisheria, yani wanaishi katika hali ya kujificha ficha, kwa sababu wanaonekana Mwarabu, sio?
Kwa hiyo na Saudia yenyewe ni Waarabu. Kwa hiyo na yeye anaonekana kwamba ni Mwarabu tu. Kwa hiyo anakuwa anaishi katika hali ya kujificha na kutokujulikana. Na wengineo wanaishi katika hali ambayo ilikuwa ya permit, lakini sasa nchi ya ugenini siku zote permit ya kisha labda ukawa kazi zako unazofanya ni ndogo, basi vile vile inakuwa unaishi kwa tabu, kwa sababu pesa unaipata inakuwa ni ndogo ya kulipia ile permit ya kuishi katika ile nchi. Kwa hiyo akasafiri kuelekea Saudia lila amali, kufanya amali, kazi, na wengi wanasafiri kuelekea huko kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa ikiwa umepata kafili, mdhamini wa kukudhamini kwamba njoo ufanye kazi, basi utakuwa yeye ndo anakusimamia kutolea ile visa na ile permit kila baada ya mwaka au baada ya miaka fulani, inategemea na permit yako ya miaka mingapi. Lakini ikiwa huna sasa, ukigundulikana kwamba wewe unaishi pale, basi mtu anapigwa, naita patrol, sio au patrol, yani ya kuondoshwa, kurejeshwa katika nchi yako. Na walitoka wengi sana katika Wayemen walikwenda katika nchi hiyo ya Saudia, wengine wakarejeshwa. Kuna shakli ambazo Saudia wenyewe ziliwajulisha kwamba hawa ni Wayemen, wakawarejesha Yemen. Lakini kuna shakli ambazo hazijawajulisha kwamba hawa ni Wayemen, kwa hiyo wakawarejesha Afrika hali ya kuwa kwamba wao ni Wayemen. Tumefahamu? Kwa sababu wapo Wayemen weusi. Kama mfano ukienda katika nchi ya Hudaida utakuta, yani katika maeneo ya Hudaida nchi ni Yemen, lakini kwamba ukienda katika sehemu ya Hudaida utakuta wa Yemen ambao weusi, na wewe ukikutana naye utafikiria kama Mtanzania mwenzako, utapiga Kiswahili lakini hakufahamu. Yeye ni Myemen, ni Mwarabu kabisa, hakuelewi kabisa. Sasa wapo ambao walikuwa wamekwenda Yemen, wamekwenda Saudia, lakini vile vile wakapigwa patrician. Na miongoni mwa hao kuna mmoja katika dai katika maduati ambao wapo Tanzania, yeye asili yake ni Yemen, lakini ilipokuja ile patrician ya watu kurejeshwa, kaonekana kwamba huyu mweusi akarejeshwa wapi? Akarejeshwa Tanzania. Kumbe ni Myemen, hata Kiswahili hakijui. Kiswahili chenyewe kajifunzia hapa Tanzania. Kwa hiyo Kiswahili hakijui kabisa, akakijulia hapa Tanzania, tena ndo akawa anazungumza Kiswahili baada ya kufika hapa. Lakini unajua sasa kwamba huyu mtu Kiswahili pia hakijui. Lakini alikaa pale Saudia na akastafidi, akapata faida nyingi. Alimdiriki Sheikh Ibn Baz, akasoma kwa Sheikh Ibn Baz na maulama wengine. Kwa hiyo akawa amesoma kusoma ambako kulikuwa kubwa kabisa. Na mtu akipata fursa ya kuingia Saudia na kuishi pale ni jambo la kheri kabisa. Wataathara hunaka bilwaidhin, asema akaathirika huko na wale ambao wenye kutoa wadhi. Wataathara hunaka, akaathirika huko na wale ambao wenye kutoa mawaidha na ule wadhi ambao walikuwa ukitolewa katika nchi zile za Saudia. Na mtu labda moyo wake uwe umekufa kweli kweli, lakini mtu akiingia katika nchi ya Saudia akaisha akaingia katika zile haram mbili ya Maka na Madina, akakutana akaingia katika zile halaka, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kuathirika. Wa arshadahu ahaduhum ila kitabi Fathi al-Majid, na akamuongoza mmoja wao katika watu ambao walikuwa huko katika nchi ya Saudia katika kitabu Fathul Majid sharhi kitabi Tauhid, akamuongoza akamwambia soma kitabu hichi. Walamma raja ila al-Yemen, aliporejea katika nchi yake Yemen, akhadha yunkiru ma alayhi ahlu baladihi min al-umuri al-mukhalifa, anasema akawa yeye aliporejea katika nchi yake ya Yemen akawa anapinga sasa ma alayhi, yale ambayo yalikuwa yapo juu yake ahlu baladihi, wapo juu yake wale watu wa mji wake, min al-umuri al-mukhalifa, pia min al-umuri al-mukhalafa. Anasema kwamba akawa anapinga yeye yale ambao watu wake walikuwa nayo katika mambo ambayo al-mukhalifatu lilaqida, yenye kwenda kinyume na itikadi ambayo ilikuwa sahihi. Mimma stafadahu min dhalika alkitab, kutokana yale ambayo alikuwa yeye amepata faida kutokana na kitabu hicho. Baada ya kusoma kitabu kile Fathul Majid, na watu wa mji wake wameathirika na ushia Zaidia, wengi ndio walikuwa katika hao wako katika ushia huo wa Zaidia. Kwa hiyo akawa yeye mwenye kuyapinga hayo, min dhalika, katika hayo. Na watu sasa wakawa wengine wanampinga, wengine wakamfanyia uadui, wengine wakamkubali, kwa sababu mtu ambaye alikuwa ameshikamana na elimu iliyokuwa sahihi, basi mtu atapinga, lakini baadaye mwisho atakubali. Fa arghama ala dirasati, Kwa hiyo asema fa athara alayhi nnas, nimerukiza, watu wakayapa kipaumbele yale ambayo waliokuwa iko nayo na kumpa kipaumbele yeye. Fa arghama ala dirasati fi masjidi al-Hadi bisada, kwa hiyo wakaraghibisha katika jambo la kusoma katika masjidi ya Al-Hadi iliyokuwepo katika Saada, msikiti wa babake, alladhi ambao yudarasu madhhabu Zaidi Al-Hadawi, msikiti ambao panasomeshwa madhhabu ya Zaidi Al-Hadawi. Yaqulu Al-Wadi'i, anasema al-Imam Al-Wadi'i, lamma ra'aytu al-kutuba al-muqarrara ash-shi'iyya al-mu'taziliyya, asema qarartu al-iqbal ala an-nahwi, thumma lamma qamat ath-thawra fi al-Yaman nazaha ila Najran. Asema nilipoona kwamba kuna vitabu ambavyo vimeandikwa vya Kishia, tena washia wenyewe kwamba ni i'tizalia, sema qarartu al-iqbala ala an-nahwi, kwamba mimi nikathibitisha katika jambo la kuelekea nahwu. Kisha anasema zama paliposimama machafuko katika nchi ya Yemen, na kama inavyojulikana kwamba nchi ya Yemen ni nchi ambayo ina machafuko tangu na tangu, na hii nchi ya Yemen machafuko yake yapo katika sehemu nyingi sana, sio kwamba labda kuna siku atatarajiwa kwamba machafuko hayo yafanye nini, yamalizike. La, hakuna siku ambayo itapelekea kwamba machafuko hayo yamalizike. Kwa nini? Kwa sababu kwanza katika nchi ya Yemen kuna machafuko ya watu wa kaskazini na kusini, kama vile ambavyo ilivyokuwa Sudani. Kwa maana wale watu wa Sanaa, wale ambao walikuwa Sanaa, wale ambao ndio kuna dola kuu ambao wako kaskazini, na watu wa Adeni ambao wako kusini, wao wale watu wa kusini wanaona wanaonewa na wanataka kwamba kujitenga. Kwa hiyo kuna machafuzi ambayo yalikuwa ya hali ya juu, na kuna siku mbili hizo mtu hatakikani kwamba kutoka, siku ya Jumatano sijui na siku gani ile, lakini nimesahau, siku mbili zile kwamba mtu hatakikani atoke kwa sababu watu huko mjini wanafanya machafuzi, yaani risasi zinapigwa huko, watu wanachoma matairi, watu wanafanya kama vile ambavyo unavyoona katika baadhi ya miji ambavyo watu wanaofanya yale machafuzi. Kwa hiyo na huku katika siku mbili hizo zinakuwa machafuzi hayo ni makubwa sana, kwamba wale watu wa Aden wale wanataka wajitenge na watu wa Sanaa, na kwa sababu wao wanaona kwamba wanaonewa na watu wa Sanaa. Akesha vile vile kuna Al-Qaida, wanaitwa hao watu wa irhab, wa kuripua, hao watu wa ishu. Wao wakipata usawa wanafanya nini? Wanaripua tu popote pale. Ukiona kwamba hapa panahitajika kuripua, wanaripua. Sasa hao wanaitwa ni Al-Qaida, ambao vile vile na wao wana machafuzi hao, na wana sehemu katika nchi ya Yemen pia machafuzi yao yapo katika hali hiyo. Kadhalika vile vile kuna mashia katika nchi ya Yemen, kuna mashia wengi sana ambao wapo, na ndio maana imepelekea mpaka wakapindua ule utawala na wakataka kuingia mpaka Saudia, lakini Saudia akalidiriki jambo lile la kwamba wao wasiingie katika nchi ya Saudia, na ndio maana ukaona kumetokezea vita baina ya Saudia na Yemen. Lakini watu walikuwa wafahamu, wao wanasema kwamba Saudia ni kibaraka cha Marekani. Haya maneno wallahi mimi yananiudhi sana kumsikia mtu Muislamu akishakasema kwamba Saudia ni kibaraka cha Marekani. Sasa wengi katika Tanzania wanasikia wanasema maneno hayo, onyesha kwamba ni watu ambao walikuwa waifahamu daula Saudia, hawaifahamu ile dola ya Saudia, ndio wao wanasema upumbavu huo, maneno yao hayo. Lakini kiilivyo kwamba sisi ndio vibaraka vya Marekani, sisi wa Tanzania ndio vibaraka wa Marekani, lakini Saudia si kibaraka cha Marekani. Saudia si kibaraka cha Marekani, bali sisi unaweza ukasema kwamba ni vibaraka wa Marekani. Kwa nini?
Kwa sababu Marekani ndio wenye demokrasia na Tanzania demokrasia ipo au haipo? Ipo, sio? Ipo. Kwa hiyo nani kibaraka cha Marekani? Ni sisi. Lakini Saudia mambo hayo hayapo, mambo ya demokrasia hayapo, na ni mfumo ambao wako nao wa Marekani. Sasa lau kwamba ingelikuwa Saudia kweli kwamba kibaraka cha Marekani, basi mfumo huu angelikuwa yuko nao, lakini hayuko nao. Mfumo huo hayuko nao kabisa, na anaupiga vita, kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwa ni mbaya sana. Unapoingia katika jamii, basi fahamu maharibiko yatatokezea tu na machafuzi na mauaji yatapatikana, kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwa ufai, unakwenda kinyume na misingi ya Uislamu. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo ni mfumo ambao ulikuwa haufai kabisa. Kwa hiyo shekhe akawa amejikita zaidi katika upande huo wa kusoma masala ya nahau na kusoma vitabu mpaka pale ambapo alipokuwa amesafiri tena kurudi tena Saudia, na hapo ndipo sasa akaingia katika mahadi ile ambayo tulikuwa kusema mahadi al-Haram al-Makki, hata atamma al-marhalata athanawiya, mpaka akakamilisha ile level ya athanawiya. Thumma biljamiati alislamia, kisha akaingia katika jamiatu alislamia. Lakini wakati alipoingia katika mahadi ile al-Haram bado, yani ile jamiatu islamia ilikuwa bado haijafungua nini, haijafungua nini, yani degree ile kulia. Kwa hiyo ilipofunguliwa tunaye kumaliza tu ile akaingia katika ile kulia, na ndio maana akamdiriki Sheikh Al-Albani, akamdiriki Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo Sheikh Muqbil ni mwanafunzi wa Sheikh gani? Wa Sheikh Al-Albani. Sababu Sheikh Al-Albani amesomesha katika University ya Madina, lakini hana cheti. Yani Sheikh Al-Albani hana cheti kwamba labda ana cheti labda cha degree au ana cheti cha master au ana cheti labda cha PhD, ambayo PhD mnajua maana yake au mjui? PhD mnajua maana yake au mjui? Wana maana yao wanasema, lakini mimi na maana yangu ambayo pia nakuwa naisema. Yaani P maana yake ni pressure. Tumefahamu? Akesha H ile PH, H maana yake hide, akesha D destroy. Kwa hiyo pressure hide destroy. Maana pressure ile kwa juu tena yenye kuvunja. Maana mtu akishafikia hapo hana fikra kabisa za kusoma Uislamu, wala hana maana kabisa ya kufuatilia Uislamu na kujua Uislamu, kwa sababu tayari kashavurugwa kila kitu na akili ishachoshwa, ishachokeka, hawezi tena kufanya nini? Kusoma Uislamu. Labda huyo mtu awe katoka tangu chini anasoma soma hivyo hivyo kidogo kidogo. Yani sisi kipindi hicho tulikuwa tunasema kusoma kiujanja ujanja. Yaani kipindi hicho tulikuwa tunasema kwamba mtu anasoma dini kiujanja ujanja, kwa sababu ukiangalia muda ambao wa kusoma sekula unakuwa ni mkubwa sana, lakini muda wa kusoma dini unakuwa nini? Mdogo sana. Sasa ile tunaita kwamba kusoma kiujanja ujanja. Labda huyu mtu atoke awe anasoma hivyo hivyo, hajajiachia moja kwa moja. Lakini mtu alikuwa amejikita katika usekula, akesha akafika mpaka hapo katika pressure hide destroy, hawezi kabisa huyo mtu akasema kwamba akili yake itakuwa ni timamu. Anakuwa kashavunjika katika kila sample. Na ndio maana unakuta katika miji yetu wapatu wale maulamaa, kwa sababu mtu anakuwa kavunjwa katika kila aina ya kuvunjwa. Lau kwamba ingelikuwa wewe kusoma kwako sekula ndiyo kulikuwa kusoma kwako dini tangu mwanzo, umeanza dini mpaka darasa 7 dini, mpaka form 1 dini, form 6 dini, degree dini, master dini, wewe ni alimu tena mkubwa sana. Lakini misingi hiyo katika miji yetu imekoseshwa. Na ndio maana unakuta kwamba katika miji ya Saudia wako maulama, kwa sababu tangu chini wao wanasoma. Katika miji ya Yemen wako maulama, kwa sababu tangu chini watu wanasoma dini, hawajiingiza katika upande mwingine. Naam. Thumma bil jami'ati al-islamiyya, kisha kaingia katika jami'atu islamia. Fadarasa bi kulliyati da'wa, kwa hiyo shekhe akasoma kulliyatu da'wa wa usuli din, na akasoma usuli din intidhaman, yani katika hali ya mpangilio, yani katika ile nidhamu ambayo ya kusoma pale. Wa bikulliyati sharia, Na bikulliyati sharia intisaban, haya ni maneno ambayo yana maana yake. Intisaba maana yake ni open university, yani kwamba chuoni pale shekhe anasoma nini? Anasoma kulliyatu dawa usuli din chuoni pale, sijimefahamu? Pale chuoni pale, yani kinidhamu, intidhaman, ndo hapo aliposema intidhaman, maana yake kwamba kinidhamu ya chuo na kuingia chuoni pale anasoma nini? Anasoma kulliyatu dawa wa usuli din. Lakini intisaban, yani muntasiban, hali ya kuwa iko open university, basi anasoma vile vile digrii nyingine ya nini? Ya kulliyatu sharia. Kulliyatu sharia wakati huo mmoja, huku anasoma usuli din dawa, na huku anasoma nini? Anasoma kulliyatu sharia. Na kwa sababu shekhe ameanza kusoma hali ya kuwa ni mtu mzima, yani amesoma hali ya kuwa ni mtu mzima. Wakati huo bado jamia zile za Saudia zilikuwa hazijaweka sharti ya umri kwamba mtu mwisho miaka mingapi? 25, asivuke miaka 25. Thumma wasala dirasatahu, kisha akaendeleza masomo yake fiha, katika hiyo jamia, hata hasala ala magister, mpaka akafikia katika magisteri ile master ya dini, lakini sio master hizo nyingine ambazo za kisekula. Fi takhassus ilmi alhadithi, katika jambo la kuhusika hasa kutakhasus, kuspecialize katika elimu ya hadithi. Thumma aqbala ala kutubi sunna wa tafsir, kisha akaelekea katika vitabu vya sunna na tafsir, wa kutubi rijal, na vitabu vya wale wapokezi. Na mtu kama anataka awe na malengo baadaye awe kwa yeye aje kuwa na kufanyia kazi vile vile, kuandika baadhi ya rasail, kufanya dawa, basi vitabu hivi ni muhimu sana mtu awe navyo, hususan kama yeye anataka fanye kwamba kuandika baadhi ya rasail na kubainisha baadhi ya mambo, basi vitabu hivi vya kutubu rijali ni muhimu sana awe navyo. Naam, anasema kwa hiyo shekhe akawa yeye mwenyewe anavielekea vitabu hivyo na kuvisoma na kujua wale rijali wale na ila zao. Kwa hiyo akawa amestakimu sana katika jambo hilo. Nasema fi athnai tahdhiri alwadi'i limajister, katika wakati ambapo wa kuhudhurisha, yani katika katikati ya kipindi cha kuhudhurisha Shekhe Alwadi'i kuhudhurisha ile magister, qubida alayhi fi Saudia, shekhe alikamatwa katika mji wa Saudia, bituhmati, kwa tuhuma, kitabati rasaili likitabati rasail, kwa kuandika zile rasail lijahmi, sema lijahimani al-Atibi, kwa hizi itikadi za Jahimani al-Atibi. Wasujina, na akafungwa 3 ashhur, na akafungwa kwa muda wa miezi mitatu shekhe. Thumma rahila ila al-Yaman, kisha akaelekea katika nchi ya Yemen. Akaelekea katika nchi ya Yemen. Maana yake kwamba akatuhumiwa kwamba yeye alikuwa akiandika katika vitabu vya itikadi ambavyo vilikuwa potofu, na akiandika rasaili hizo kwa ajili ya kupenyeza katika nchi ile ya Saudia, na tuhuma nyinginezo ambazo mwanzo wake inakuwa inaanza tuhuma moja, zinazalikana mpaka inakuwa ni tuhuma nyingi, au zinakuwa tuhuma nyingi, au inakuwa ni tuhuma ambayo ilikuwa kubwa sana. Kisha akaondoka kuelekea Yemen, lakini bado majisteri yake hajafanya nini? Hajaihudhurisha. Nini maana yake? Maana yake kwamba wewe unapokuwa kwamba umesoma majisteri muda mwingi unakuwa nje, unakuwa huko chuoni. Umefahamu? Yaani majisteri muda wako mwingi unakuwa uko nje, unafanya pirika zako, unakuwa na pirika zako, mtu akikuona anakuona kama si mtu ambaye unasoma, sababu anakuona unaenda pirika zako, lakini kwamba wewe kuna kitabu ambacho unakihudhurisha ile majisteri yako. Na shekhe majisteri yake mashallah ni majisteri ambayo ilikuwa nguvu kubwa kabisa. Baadhi ya walimu wake walikuwa wanamletea vikwazo. Ukisikiliza ile majisteri ipo imerekodiwa, ina kama masaa 3 hivi, kwa sababu majisteri ile unaiandika kisha baadaye unawapa wale Madokturi wale wanaifanya nini? Wanaipitia, kisha baada ya kuipitia wanaifanyia nini? Wanaikosoa. Pahali pa kukosoa wanaikosoa, pahali ambapo pa kusema kwamba hapo umesema sawa, basi wanasema kwamba hapo umeongoza sawa. Kwa hiyo wanaifanyia intiqadat, yani kuikosoa na kuiweka sawa. Sasa shekhe naye katika majisteri yake ilikuwa ni majisteri ambayo ilikuwa kawimu, pamoja na kwamba baadhi ya walimu wake walimweka sawa katika baadhi ya sehemu. Asema qala alwadi'i fi tarjumatihi, amesema al-Imam al-Wadi katika tarjuma yake, walamma wasadtu ila al-Yamani utu ila qaryati, anasema zama nilipofika katika mji wa Yemen nikarejea katika kijiji changu, wa makathtu biha, na nikawa mimi na nikakaa katika kijiji changu hicho, uallimu al-atfal al-Qur'ana, nikiwafundisha watoto Qur'ani. Wewe utaona kama hey, mtu amesoma mpaka majisteri kisha anaenda kusomesha watoto Qur'ani. Yaani kuna baadhi ya watu wanaona kama mimi naona kama jidharau yani. Yaani mtu anasema sasa mimi naona kama jidharau. Yaani mimi nishasoma kisha baadaye kwamba nipangiwe nisomeshe watoto alifu. Ah, hiyo haiwezekani. La, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora wenu yule ambaye alijifundisha Qur'ani kisha akafanya akaifundisha, huyu ni bora wenu. Wote wana kama kazi ambayo ilikuwa ya chini sana, lakini kwamba ile kazi ni ngumu. Wale walimu wa madrasa wale wana kazi ngumu sana kuliko hata yule mtu ambaye alikuwa amekaa akasomesha kitabu cha fikhi, kitabu cha sira, kitabu chochote kile, kwa sababu ni elimu ambayo ndani yake ina nini? Ina uzito mpaka mtu kwa uchonga ulimi wake ukawa uko sawa sawa. Na kuna baadhi ya watu lafdhi zao ni ngumu sana, hawajazoea lafdhi zao, manake ni ngumu. Katika nchi yetu hii ya Tanzania, hususan wale ambao wanatokea vijiji vya mbali huko, katika mikoa ya mbali huko ndani huko, ra yeye anasema la, tumefahamu. Ra anasema la, tumefahamu. Kwa hiyo hata ile ra kuipata vizuri haipati mtu. Kwa hiyo umnyoshe sasa mpaka ijue ra. Baadhi ya kati mwalimu unaweza ukahamaki ukapiga mikwaju na baadaye pia mateke katafunua, na hususan mwalimu ikiwa na hasira zilizokuwa kali. Mnaona kama siara, mnaona kama nazungumza mnacheka tu, lakini mwalimu nafikia pahala rala rala rala, piga makwaju la, mwisho mwalimu anaona aje na kichwa tu ra, piga kichwa kimoja au mitama. Sasa hizo hali zipo hizo kwa sababu ya ugumu ule wa zile lafdhi. Sasa mwalimu yule ambaye mwenye kuanzisha hali hizo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo shekhe yeye alipofika huko akasomesha wanafunzi nini? Qur'ani, watoto wale, akawa anasomesha Qur'ani. Anasema fama shairtu illa bitakalibi dunya alayya fakaanni kharajtu li khurabi albiladi wa dini والحكم وأنا أن ذاك لا أعرف مسؤولا ولا شيخ قبيلة. Anasema shekhe, anasema mimi sikuhisi isipokuwa manake kama nilikuwa katika mabadiliko yale ya dunia ambayo yako juu yangu, kama nimetoka mimi kwa ajili ya kuharibu ile miji wa dini, na vile vile kuharibu dini, walhukuma, na kuharibu zile hukumu. Kwa maana huyu mtu akawa anahesabika maana yake katika hali kama hiyo. Inawezekana mkawa mjafahamu maana yake nini. Maana yake kwamba katika mtaa wake kunasomeshwa madhehebu gani? Tumesema hapa ya Kishia, madhehebu ya Zaidia. Kwa hiyo yeye alipokuwa kaja sasa katika ule mtaa wake, katika kijiji chake, akawa yeye maana yake anaonekana kama ni mtu ambaye alikuwa ametoka sehemu kuja katika maeneo yale kuharibu ile miji na kuharibu dini na kuharibu hukumu. Na hata Waswahili wanasema kama wewe umerudi katika kijiji chako, wanasema tuliambiwa sisi na wazee wetu kwamba kuna dini mpya. Kwa hiyo hawa watu wamekuja na dini mpya, msiwafate, bali chukueni yale yale walikuwa nayo nani wazee.
Sasa hayo kwa mtu yote ambaye alikuwa amesoma katika sehemu ikawa imezoeleka jambo hilo, basi litakuwa katika hali hiyo. Asema na mimi wakati huo sitambui mas'ula wala sheikha kabila, simtambui mtu ambaye alikuwa ni mas'ul katika sehemu hiyo wala sheikha wa kabila katika hicho kijiji chake. Fa aqulu minka, nasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, ananitosha mimi Allah na yeye ndiyo wakili. Akawa anakariri maneno hayo, asema wa idha dhiktu, na pale anasema napokuwa mimi napata dhiki, dhahabtu ila Sanaa, basi mimi hukimbilia katika mji wa Sanaa, au ila Hashidi, au kukimbilia katika sehemu ya Hashid, pia ni katika sehemu ya Yemen, au ila Dhammar, au kukimbilia katika sehemu ya Dhammar. Na kule Dhammar kuna shekhe mkubwa ambaye anaitwa Abu Uthmani Dhammari, lakini kwamba hivi sasa hivi wamepinda. Au wahakadha ila Taisi wa Ibbi wal Hudaida da'watan wa ziyaratan li ikhwani fillah, yani ninapokuwa napata na dhiki, basi hutoka mimi kuenda katika sehemu hizo na kwenda kuwatembelea ndugu zangu na kuwafanyia ziara na vile vile kufanya dawa, hukimbilia mimi katika sehemu hiyo. Taasisu Daril Hadithi, shekhe kuiasisi ile Darul Hadithi Bidammaj. Ilikuwaje katika kuiasisi kwake? Wanasema ahlul ilmi, baada dhalika tafarragha alwadi'i litadrisi fi masjidi banahu fi baldatihi Dammaj. Asema kwamba baada ya shekhe kumaliza, asema wa baada dhalika, na baada hapo tafarragha alwadi'i litadris, kwa hiyo shekhe akajiingiza katika faragha ya kusomesha fi masjidi, katika msikiti banahu, ambao alikuwa ameujenga fi baldatihi, katika mji wake Dammaji. Wabada annasu, na kaanza watu yatawafaduna alayhi, kuwa ni wenye kumiminika kwake, hali ya kuwa ni nani? Ni wageni. Wakana aghlabuhum min almisriyin, na kaa wengi wao ni katika wale wa Misri. Yani wa Misri wanatoka katika nchi zao za Misri, wanakuja wapi? Wanakuja Yemen kuja kusoma. Wakana fihim Indonesiyin, na vile vile ikawa katika hawa wanafunzi wa Indonesia, na Indonesia ndio wakawa wengi sana, wakamiminika. Wale Iraqiyin, na vile vile watu kutoka katika sehemu za Iraki wakawa wanamiminika, na watu wakaongezeka wakaongezeka wakaongezeka, na kila watu wakiongezeka, basi ile Darul Hadithi ikawa kwamba inatanuka. Ni msikiti mdogo ukaujenga, akaanza kusomesha akaanza kusomesha mpaka ikawa kubwa. Kwa hiyo wewe unapokuwa umepelekwa sehemu kuna msikiti labda ni mdogo sana, anza kusomesha msikiti huo huo mdogo, somesha wewe, lakini uwe na ikhlas, uwe ni mkweli ndani ya moyo wako, kuwe kuna ukweli, uwe unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kuwa ni mkweli na Allah, ule ukweli akaujua akauona kabisa, basi Allah atakunyanyua tu na atakuweka katika manzila iliyokuwa ya juu kabisa. Na shekhe alikuwa ni mkweli sana, mpaka maulamaa walikuwa wakiuliza wakisema kwamba shekhe, wakihadithiwa wakiambiwa kwamba Shekhe Muqbil dawa yake Damaji imepata kabuli ya hali ya juu, watu wanatoka sehemu mbalimbali. Basi walikuwa wakisema ni kwa sababu ya ikhlasi yake. Ikhlasi yake ndio ilomfikisha shekhe dawa yake iwe ni kubwa sana, imeenea kila sehemu. Na hata kina Shekhe Abu Fadli Qasim bin Mafuta walipokuwa wanafanya dawa katika hii Tanzania, walikuwa wakinasibishwa kwamba ni wanafunzi wa nani? Wa Sheikh Muqbil. Kwa mara ya kwanza alipokuja Zanzibar, watu kwa sababu wapo na mambo yao, wapo na harakati zao, na wapo na ughurafi wao na bidaa zao ambazo walizokuwa wamezoeleka, walikuwa wakiwapa nasaha baadhi ya wanafunzi wao kwamba wasiwasikilize, kwa sababu hao ni wanafunzi wa Sheikh Muqbil na ni wanafunzi ambao kwamba wanaharibu. Tumefahamu, walikuwa watu wakiambiwa hivyo wasiwasikilize, hao ni wanafunzi wa Sheikh Muqbil, na Sheikh Muqbil amekuja na madhehebu mapya. Kwa hiyo walikuwa wakiambiwa hivyo na watu wakachoropoka choropoka, hususan wale ambao walikuwa wanasoma dini kiujanja ujanja, wale wasekula.
Unajua katika sekula wale wanaosoma dini kiujanja janja, katika sekula kuna vitu kule shuleni wanakuwa wako navyo ambavyo vinasibishwa na nini? Na dini. Kuna vitu vinaitwa study circle. Sijui kama mnavijua baadhi yenu, wengine hawavijui yani. Nani anavijua hivyo? Study circle. Mwisho unavijua hivyo? Uliviwa hivyo? Study circle. Study circle hizo. Sasa hizo yani wale waasisi wao ni maikhwani. Waasisi wao ni maikhwani ambao wao lengo lao kwamba wanatafuta nini? Khilafa, dola. Kwa hiyo wamepenyeza zile fikra zao katika mashule. Yaani watu wanakaa kikundi katika hiyo study circle, kisha sasa katika kukaa kwao huko anasimama mwalimu wa shule akesha anakuwa anapitisha hizo nini, hizo fikra zao. Kwa hiyo hapo inawezekana ikachukuliwa sura, baada ya kuchukuliwa sura ikaelezwa pale, sura ikasoma, kila mmoja kwanza akasoma matni, yani ile sura, kila mmoja akasoma aya tano, kila mmoja akapewa aya tano asome tano tano mpaka sura imalizike. Ikimalizika inaanza tena. Kisha sasa kila mmoja atoe mchango wake kutokana na aya ile sura, kila mmoja atoe maana. Si umefahamu? Au baadhi ya kati ikiwa sura labda ina ugumu ugumu hivi, basi mmoja anakuja na tafsiri yake ya Kiswahili, au anakuwa anaipitia kwa tafsiri ya Kiswahili kisha anapitisha pale, kisha kila mmoja atoe mchango wake, mafunzo ambayo yanapatikana hapo. Kisha tena watu wanapoa fikra zile za kiikhwani, wanashiba katika fikra hizo. Wakishashiba fikra hizo, sasa hapo tena ndiyo watu wanaona kwamba dini tayari washafanya nini, washaisoma. Sijui umeelewa? Sasa hizi ni fikra ambazo watu walizokuwa wako nazo, ni fikra ambazo zilikuwa potofu, ni fikra ambazo zilikuwa, nasalullah alafia wasalam. Thumma ansha'tu idarata almaahidi alilmiya mahadan fi Dammaj wa ukaltu ilayhi idarata almahdi, walakinahu ma labitha an ihtadama alkhilaf bainahu wa baina idarati almahdi bisababi khilafi fi tawjihati fataraka almahda wa raja'a ila tadrisi fi almasjidi وتوافد الطلبة عليه حتى أصبح من أهم المراكز العلمية في العالم. Kwa hiyo shekhe akaanzisha idara ile ya vyuo kusomesha elimu katika Damaji na akaiwekea msingi idara hiyo, lakini baadaye hakukaa muda mwingi pakatokezea khilafu baina yake na idara ile ya maadi, kwa sababu ya khilafu ambayo ya kusomesha kwake, ile tofauti ya kusomesha kwake na yale maelekezo ambayo yeye alikuwa ameyatoa. Kwa hiyo akaacha jambo la kusomesha katika mahadi, waraja ila tadrisi fil masjidi, akarejea katika jambo la kufundisha msikitini. Watawafada talabatu alayhi, wakamiminika wanafunzi kwa wingi sana, hali ya kuwa ni wageni wake yeye, hata asbaha min ahammi almarakizi alilmiya fil alam, mpaka ikawa kwamba ni katika markazi ambayo ilikuwa muhimu sana katika ulimwengu, kwa maana ikaibuka ikawa ni markazi iliyokuwa kubwa sana katika ulimwengu. Maradhuhu wa wafatuhu, stori yake ni ndefu sana, kuna baadhi ya vipengele vingi ambavyo nimeviacha kwa sababu ya muda. Maradhuhu, maradhi yake Sheikh, wa wafatuhu, na kufa kwake Sheikh, kanat bidayatu maradhihi fi Rabiul Awwal, ilikuwa kuanza kuumwa kwake shekhe ni katika Rabiul Awwal. Rabiul Awwal Kiswahili tunasema mfungo ngapi? Mfungo sita. Sana mwaka ulikuwa 1421. Anasema nukila fihi ila Sanaa thumma ila Saudia, basi shekhe akachukuliwa katika maradhi yake hayo akapelekwa katika Sanaa, kisha kupelekwa Saudia, thumma ila Amerika, kisha akapelekwa Amerika. Amerika ndo wapi huko? Marekani. Akapelekwa Amerika katika matibabu, na kwa sababu tayari shekhe alikuwa na kabuli hali ya juu, wanafunzi wake maana yake walikuwa wanajitahidi kuwa katika hali ambayo ya kumhami shekhe na kuwa katika hali ambayo afya ilikuwa nzuri. Thumma raja ila Saudia, kisha karejea Saudia liadai alhaji fi tilka sana, katika Kutekeleza hija katika mwaka huo. Thumma lam yasmah lahu bidukhuli Amrika, kisha ikawa si wepesi kuingia Amerika. Fatamma tahwilahu ila Almania waqad kanat haluhu asihiyya sayyi'atun jidda, kwa hiyo ikazidi kuwa mbaya ile hali yake ya kiafya. Thumma aada ila Judda, inaitwa Judda lakini sisi Waswahili inaitwa Jidda. Kisha akarejea katika Jidda baada an qarrara atibba fi Almania alla amalla fi ilajihi watuwfiya biha fi sana. Asema akarejea katika Judda baada ya kuthibitisha wale madaktari wa Almania kwamba hakuna matumaini tena ya kupata tiba yake na kupona kwake shekhe, na akafishwa katika tarehe ya Kiislamu 30 Rabiul Akhir mfungo 7 mwaka 1422, wadufina fi maqbarati al-Adil fi Makka, na akazikwa shekhe katika makbara ya al-Adil katika mji wa Makka. Kwa hiyo shekhe kaburi lake liko wapi? Liko Makka. Baada ya hapo shekhe ikatajwa mashekhe zake ambao walikuwa wamesoma. Mashekhe zake ni wengi sana, ikiwemo Muhammad ibn Abdullah As-Somali ambaye amesoma kwake yeye kwa muda wa miezi 7 na akapata faida nyingi sana kupitia kwake yeye. Kadhalika miongoni mwa shekhe zake vile vile Abdullah ibn Muhammad ibn Hamid amesoma kwake yeye vitabu vingi ikiwemo Tuhfatu Sania amesoma hiyo, na vile vile katika mashekhe zake ni Yahya ibn Uthman al-Pakistani, pia ni katika mashekhe zake katika haramu Maki, amesoma kwake yeye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim na tafsiri ya Ibn Kathir. Na vile vile katika mashekhe zake vile vile Abdul Aziz ibn Rashid an-Najdi ni katika mashekhe zake wa haramu Maki, amesoma kwake yeye elimu ya vitu vingi kabisa. Na vile vile katika mashekhe zake wa Maka vile vile Muhammad ibn Abdullah as-Sabil pia ni katika mashekhe zake ambao walikuwa Maka. Na katika mashekhe zake wa Madina, katika mji wa Madina ni Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, kwamba ni katika mashekhe zake alikuwa akihudhuria darasa zake katika Sahih Muslim katika haramu Madani. Vile vile katika mashekhe zake ni Sheikh Muhammad ibn Nasir Dini al-Albani ambaye huyu amesoma kwake yeye elimu ya hadithi na shekhe akawa kwamba anasema kwamba kabla an yadkhulaha alwadi illa annahu kana yazuru talabata alilmi fi almadina wa yansahuhu wa kana shekhe yahdhuru jilsatahu alkhasa bitalabati alilmi. Na hapo ndipo shekhe alipopata misingi ya elimu ya hadithi. Kadhalika katika mashekhe zake wa Madina Hamad ibn Muhammad al-Ansari na Muhammad al-Amini al-Misri ambaye huyu istafada minhu fi ilmi alhadithi, akapata faida vile vile kutoka kwake katika elimu ya hadithi pia. Wa huwa min mashayikhihi fi dirasati al-ulya, naye ni katika mashayikh zake wa dirasati al-ulya. Na huyu alikuwa akimpenda sana Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah na mashekhe wengineo katika mashekhe ambao walikuwa Sheikh Muqbil amesoma, na muallafati zake vile vile ni nyingi sana shekhe ambazo alizokuwa ameziandika. Kuna tahqiq wa takhriji mujalladaini katika tafsiri ya Ibn Kathir ameandika mijalladi miwili, amefanyia tahqiqi tafsiri ya Ibn Kathir, na vile vile Sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul katika upande wa tafsiri pia ameandika, ambayo vile vile baadhi ya wanafunzi wanaisoma katika hii markazi. Katika upande wa akida ni vitabu vingi, kuna Al-Jami Sahihi fi al-Qadar, kuna Sahihi al-Musnad min Dalail an-Nubuwa na vitabu vinginevyo ambavyo walikuwa wameviandika, na rududi za kuwaradi watu wa bid'a ni nyingi sana shekhe ameziandika. Na katika upande wa hadithi ameandika vitabu vingi, ikiwemo As-Sahihi al-Musnad mimma laysa fi sahihaini ambazo zipo mujalladaini, mijaladi miwili na baadhi ya chapa mijaladi mitatu vile vile. Asema kadhalika Al-Jami Sahihi mimma laysa fi sahihaini, asili ya kitabu ndio hicho hicho, lakini katika ule mpangilio wa kifiqhi amekipangilizia, rattabahu tartiban fiqhiyya fi sittati mujalladati samahu Al-Jami Sahihi mimma laysa fi sahihaini. Akaandika kitabu hicho akakita kwamba yani Al-Jami Sahihi mimma laysa fi sahihaini, na vitabu vinginevyo vingi shekhe ambavyo alivyokuwa Ameviandika rahimahullahu taala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo shekhe ameandika vitabu vingi na tungo nyingi na amefanya kazi kubwa ya kuutumikia huu Uislamu. Kinachotakikana kwamba yani mtu anatakikana katika kutafuta kwake elimu awe ni mkweli, kwa maana ukweli huo unapatikana baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile awe na ikhlas katika kutafuta kwake elimu. Ukiwa na ikhlasi na ukawa ni mkweli, basi utafikia pahala ambapo alipokuwa pakubwa na utafikia pahala ambapo alipokuwa pazuri. Na vile vile uwe kwamba ni mtu ambaye unashikamana na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Siku zote ukweli anaujua Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli anaujua nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ulikuwepo kwa mja wake. Mja anaweza kaja mtu akamwambia huyu kadha, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, lakini kama ukweli ule ukuwa umefungamana kiudhati kabisa, kiukweli kabisa, basi ukweli huo Allah ataudhihirisha siku miongoni mwa siku, ima duniani au akhera. Sasa katika jambo la kutafuta elimu, basi ukweli wako unatakana uwe ni mkubwa sana. Ukweli wako katika jambo la kutafuta elimu unatakana uwe ni mkubwa, na ukweli huo atakaojua ni Allah tu. Hata ukijidhihirisha wewe kwa rafiki zako, kwa wenzako, kwa watu wako, ukasema mimi ni mkweli, mimi ni kadha, mimi ni hivi, mimi ni hivi, lakini ikawa hakuna ukweli katika nafsi yako, Allah anakuwa anafanya nini? Anakufedhehesha. Umefahamu? Kwa hiyo hawa maulamaa walinyanyuka daraja za juu na akawa wamefikia manzila ambayo ilikuwa ya hali ya juu, na leo hii tunasoma sira zao, tunasoma historia zao, ni kwa sababu wao walishikamana na ukweli. Kwa hiyo mtu anaposhikamana na ukweli anakuwa anafanikiwa katika mambo yake yote yote, kwa maana yote. Na sisi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika jambo la kufungamana na ukweli na katika jambo la kujielekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na ajalie haya matendo yetu awe ni mwenye kuyakubali yeye Allah jalla jalaluhu, yawe ni yenye kutunufaisha katika hii dunia yetu na akhira yetu, na yawe tuwe tumemkusudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.